Tumetembea miaka 8 ambao tukiwa na PMG Njuguna Kamau, ambao mwajirishi wetu alitulilia na ambao sasa ni hayati, na tunakuja kupigana hapa. Ni kitu gani tumeshika? Tumeshika nini? Baada mtulie, machozi yetu turudishiwe, tunakuja kupigana. Tunaulizana nini nyumba ya Mobi? Tunaona ni yake.
Na kuna ile shamba inapatiwa Kiambu, kuna ile shamba inapatiwa Kandara. So mimi ningeomba hivi, kama shamba inakuja kugawiwa, let our youth be included. The youth of Kandara residents, the youth of Makenji people, the youth of Gudoro, because nobody in this country, even the court of law, can deny an individual a fundamental right.
RL shamba 11146 pamoja na 10 862, 10 741, 11 312 pamoja na 2953. Haya ni mashamba ambayo tunapigania na ni mashamba matano ambayo Del Monte badala ya kutupatia lile shamba wametoa kidogo tu ikapewa county ili kuonyeshana ni kama kuna kitu tumepewa, ili shamba lingine lote libaki na Del Monte. Kwa hivyo ningeomba nyinyi mkikaa chini, chunguzeni haya mashamba ili tuweze kupewa, kwa sababu hawa watu wote wanaishi na katika umasikini.
Asante.
Si ati ni vile wamekuwa masikini, ni vile wamenyimwa haki zao. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Asante. Tumekuja ili tuhakikishe ya kwamba tunasimama pamoja na tuhakikishe ya kwamba watu wa Kandara wanapata haki yao. Na vile amesema 70 to 30. Si hivyo ndio NLC ilikuwa imesema, na wako hapa na ikakuwa gazetted. Kwa hivyo tumekuja kutafuta two facts. Kwa hivyo vile mumeongea na vile viongozi wenyu wameongea na vile members wa committee wameongea, nimewaelezea ya kwamba hili ni donda sugu ambalo tuko nalo, na tunajua there was a ruling which was made by a National Land Commission ikasema ni lazima ili shamba mpatiwe 70% na hao wengine wapate 30%. Na hata hivyo tumeelewana hivyo, si ndio hivyo? Na tumesema hakuna wale chairman ambao walikuwa wamesimamishwa hapa, wale ni wale watu ambao walikuja kwa bunge wakatufanya tukafika hapa. Tunawaheshimu na ni lazima tuwapende na ni lazima tushikilie na tutilie mkazo ule uongozi ambao mnatambua.
Nimesema ya kwamba sisi tuko hapa kuunganisha watu wetu wa Kandara, na sisi hatutakubali hata siku moja hii shamba letu hapa limechukuliwa na mabwenyenye wajifaidi nayo tena. Tumesema watu wa Kandara warudishiwe 70% yao na 30% ambayo ni ya county government ipatiwe county, lakini hakuna mwenye tutakubali aingie kwa shamba kama hatujatuma surveyor kutoka kwa serikali agawe hii shamba, pande ya county government wachukue yao, pande ya squatters wachukue yao.
70% ipatiwe wananchi wagawane. 30% ipatiwe county ili county ijenge mahospitali na ile mambo ingine yote ambayo inahusisha uwezo na uzuri na ufanisi wa wananchi wa Murang'a County. Lakini si wati county ichukue shamba yote at 1400, hapana. Hiyo wananchi wamekataa. 70% hiyo shamba ipatiwe wananchi. Na niulize gavana wetu Kang'ata, ni vizuri kwanza ajue kiini pale hiyo shamba ilitoka, kwa sababu amekuwa governor, amepata shamba imepatikana na sasa anaanza kuipangia. Ni vizuri akuja hapa Makenji, akute watu wa Kandara, akute watu wa Gatanga, amwambie vizuri sana pale shamba ilitoka.
Tumetembea miaka 8 ambao tukiwa na PMG Njuguna Kamau, ambao mwajirishi wetu alitulilia na ambao sasa ni hayati, na tunakuja kupigana hapa. Ni kitu gani tumeshika?
Baada mtulie, machozi yetu turudishiwe, tunakuja kupigana. Tunaulizana nini nyumba ya Mobi? Tunaona ni yake.
Na kuna ile shamba inapatiwa Kiambu, kuna ile shamba inapatiwa Kandara. So mimi ningeomba hivi, kama shamba inakuja kugawiwa, let our youth be included. The youth of Kandara residents, the youth of Makenji people, the youth of Gudoro, because nobody in this country, even the court of law, can deny an individual a fundamental right.
RL shamba 11146 pamoja na 10862, 10 741, 11 312 pamoja na 2953. Haya ni mashamba ambayo tunapigania na ni mashamba matano ambayo Del Monte badala ya kutupatia lile shamba wametoa kidogo tu ikapewa kaunti, ili kuonyeshana ni kama kuna kitu tumepewa, ili shamba lingine lote libaki na Del Monte. Kwa hivyo ningeomba nyinyi mkikaa chini, chunguzeni haya mashamba ili tuweze kupewa, kwa sababu hawa watu wote wanaishi na katika umasikini.
Asante.
Si ati ni vile wamekuwa masikini, ni vile wamenyimwa.
Tumetembea miaka 8 ambao tukiwa na PMG Njuguna Kamau, ambao mwanzilishi wetu alitulilia na ambao sasa ni hayati, na tunakuja kupigana hapa. Ni kitu gani tumeshika? Tumeshika nini? Baada mtulie, machozi yetu turudishiwe, tunakuja kupigana. Tunaulizana nini nyumba ya Mobi? Tunaona ni yake.
Na kuna ile shamba inapatiwa Kiambu, kuna ile shamba inapatiwa Kandara. So mimi ningeomba hivi, kama shamba inakuja kugawiwa, let our youth be included. The youth of Kandara residents, the youth of Makenji people, the youth of Gudoro, because nobody in this country, even the court of law, can deny an individual a fundamental right.
RL shamba 11146 pamoja na 10862, 10 741, 11 312 pamoja na 2953. Haya ni mashamba ambayo tunapigania na ni mashamba matano ambayo Del Monte badala ya kutupatia lile shamba wametoa kidogo tu ikapewa kaunti, ili kuonyeshana ni kama kuna kitu tumepewa, ili shamba lingine lote libaki na Del Monte. Kwa hivyo ningeomba nyinyi mkikaa chini, chunguzeni haya mashamba ili tuweze kupewa, kwa sababu hawa watu wote wanaishi na katika umasikini.
Asante.
Si ati ni vile wamekuwa masikini, ni vile wamenyimwa haki zao. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Asante.